Ashari.
Siku moja tulikuwa pale Korogocho like 3 years ago,
Ya. Kwa muhadhara Korogocho.
weka mkuhadhara tukawa mimi na wewe
Kweli kweli. Nimekuwa hiyo jina Ashari nimeikumbuka, nimeitafuta kwa kompyuta nimeipata.
tukijadili uungu wa Yesu wakati huo 3 years back,
Nimeipata. Ubarikiwe sana. Karibu sana. Hiyo miaka nyingi, miaka 3 nyuma huko.
tunakumbuka eh?
Nimekumbuka sasa Korogocho kule kijiji kule ndani kabisa Kiamaiko huko.
Uko ndani ndani.
Kwa ndani Kariobangi huko.
Sawa,
Asante sana. Karibu sana.
asante sana.
Haujasilimu bado?
Mimi siwezi na siwezi.
Ni kweli yako. Ukisilimu itakuwa jahannam haina watu.
Kwa nini?
Lazima jahannam ipate watu na pepo ipate watu. Kwa hivyo watu wote wakisilimu itakuwa pepo imeumbwa kazi bure.
Sasa sikiliza,
Kwa hivyo lazima wengine wakatalie huko, wengine wakuje huko. Naam.
nataka mnisomee kitabu cha Warumi 9 mstari wa 10 ndio nipate kuuliza swali langu.
Ndio. Haya. Asante. Alafu Kalonzo, naomba utuuzie Biblia yako. Utuuzie Biblia, ni nzuri sana hiyo. NIV.
Warumi 9:10.
Now,
Inasema rafiki yangu Ashari 9:10 inasema hivi.
nasikia Mwalimu Wachira, Kalonzo atuuzie hiyo Biblia yake.
Ndiyo.
Tanunua tu hapa saa hii.
Biblia hii imeandikwa kama kitabu cha story, maandiko ya rangi rangi nyingi.
Hiyo NIV ni hiyo maneno ya red, hiyo maneno ya direct ya Bwana Yesu. Nzuri sana, mimi naijua.
Maandiko ya rangi nyingi nyingi kama biriani.
Haya, soma haya.
Rangi nyingi tu hapa. 9:10.
Now.
Wala si hivyo tu.
Ndio.
Wala si hivyo tu. Lakini Rebeka naye si ni Warumi? Oh, kumbe CD yako ndio ina scratch. 10:9 inasema,
Hiyo tisa na nini jamani?
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, Bwana B in capital letter, not hiyo mwalimu eh?
Now. Now. Now.
Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu, Mungu pia in capital letter, alimfufua katika wafu, utaokoka.
Now. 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 Haya.
Biblia imesema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana
Now. Kama mimi hapa ni Bwana.
kwa kinywa chako, ukimkiri ni sio wewe shaka, ukimkiri Yesu eh?
Yesu ni Bwana, mimi ni Bwana.
Sikiliza kwanza, ukimkiri Yesu kama ni nani?
Now.
Ni Bwana, na waamini
Ni mwana anajua kwa Kiarabu tunamuita Saidina Isa, Bwana Yesu, ama sivyo?
haina tatizo.
Na sisi pia mimi ni Bwana, Bwana Isaac. Kwa hivyo mimi na Yesu ni mabwana.
Sasa sikiliza,
Wale hiyo Bwana wa Waislamu hatuna shida naye, tunamtambua ni Bwana na mimi ni Bwana.
hii inaongea kuhusu the capital letter, right?
Bwana ungeposema ni Bwana maana yake nini? Si ni Bwana kama mimi?
We have the small letter of Bwana and we have capital letter of Bwana.
Sasa si vile mimi nataka angalia.
So when I'm talking of Bwana,
Ni vile mimi angalia, ni vile nataka kuandika, nikitaka kuandika ni capital letter Bwana nitakuwa ni Bwana tu.
I am talking of Bwana in capital. All right? You understand?
Kwani ngoja.
The Lord of Lords.
Kwani mimi siwezi kuandika Bwana Isaac na capital letter katika karatasi?
In other words, I already name which is not
Sinaandika tu. Jamani Waislamu, nikichukua kalamu na karatasi niandike in capital letter Bwana Isaac, kuna shida?
Isaac, Isaac, Isaac.
Sitakuwa ni Bwana tu.
Sikiliza, Isaac hapo vile andiko linasema ukimkiri Yesu kama ni Bwana na uamini katika roho yako kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, basi utaokolewa.
Now. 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 Now.
Swali linakuja, nyinyi Waislamu mnaamini kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu na mnamkiri yeye ni Bwana mpate kuokolewa?
Now. Sasa pengine niulize kitabu chako bado. Pengine niulize kitabu chako.
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, ama uandikiwi hivyo kwa ile
Ndio hapo sasa, mabibi na mabwana.
mwaliko wa kula pilau ya
15:15 Wakorintho wa kwanza.
15 15. Hawa shida yao ni lugha tu mwalimu, Kiswahili tu.
Kiswahili hicho. Amesema, je, Waislamu tunaamini Mungu alimfufua Yesu katika wafu?
Hey. Sikiliza hapa, Wakorintho wa kwanza 15:15, bwana Ashari, usitoroke. 15:15.
Naam.
Sikiliza maneno haya, inasema Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ehe. Hapo kuna mashahidi wa uongo wa Mungu. Kina nani hao?
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
Kama vile Pasta Hatari. Ehe.
ambaye hakumfufua.
Ambaye mpe.
Endelea na andiko basi.
Andiko ni yangu.
Kwani ikabadilika?
Mpe maiki.
Fikisha 20.
Hatari. Hatari, mpe maiki. Chukua maiki Hatari.
Endelea mpaka 20 usome maandiko nusu nusu.
Angalia, umetoa andiko.
Ishaka. Hapa maandiko isomwagi kimsikiti.
Subiri. Angalia, umetoa, angalia, umetoa andiko.
Hapa ni kanisani, sikiliza.
Ngoja kidogo, hapa ni katika muhadhara. Nasema hivi.
Ndio.
Angalia,
Maliza kusoma andiko, acha kusoma nusu ya andiko hii.
umetoa andiko lako Warumi ikasomwa, haijaisha, haijafika kikomo, ukakata ukarusha swali. Na mimi nimetoa andiko sura na aya ikasomwa, aya ikaisha, ikafika mahali kuna full stop.
Kuna kwa Biblia sio kama kimsikiti. Sasa sikiliza. Anasema maliza kusoma andiko, hata maliza mpaka 20.
Rudia andiko, rudia andiko tena.
Maliza Ishaka, maliza 20.
20 yako, yangu si 20, yangu ni 15.
Inasema, sikiliza kwa makini, Kiswahili safi kabisa. Naam, na sisi,
Angalia, yangu ni 15, yako ni 20. Twende.
naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi kwa uongo wa Mungu, kwa
Now, kwa nini? Ehe, ndio.
maana tulimshuhudia Mungu, ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Now, ambaye sasa
Wacha endelea, ni mzuri sana, inambana.
Nisongeshe.
Wacha endelea,
mwalimu wangu teremka,
Ananipokonya Biblia sasa.
inambana, inambana.
teremka.
Nimeng'ang'ania mic, ananipokonya Biblia. Wacha tuteremke. Maana kama wafu hawafufuliwi,
Kama babu yako hajafufuka.
Kristo naye hakufufuka.
Sasa Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka, wewe pastor,
Nifunguo.
imani yenu ni bure.
bure kabisa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Maliza.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
Na
Bure kabisa.
mngalimo katika dhambi zenu.
Takbir.
Na hapo nao,
Na hapo nao ndio inaharibu.
mwalimu akisema niendelee, ndio nyundo inaingia.
Maliza.
Na hapo nao, hapo nao, nao waliolala, lala kidogo, waliolala katika Kristo,
Na hapo nao. Wamefanyaje?
wamepotea.
Takbir. Yana maiki hapo, maiki ni yako msomaji. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Pasta inamuuma.
Ai, anasema endelea.
Ngoja kidogo. Utaharibu pasta, wacha. Pasta wacha, utaharibu. Washira, dunga kidogo chini.
Wacha msumari utokelee na upande wa pili.
Dunga tena chini.
ingine.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Na
Na kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi ni masikini kuliko
kama katika maisha haya umetegemea Kristo kuliko wote. Hatari sana. Na ndio naona
Takbir.
Allahu Akbar.
Washira, na ndio naona amevaa suti ambaye atembea na pikipiki kutegemea Kristo. Unavaa kuja hapa na Pajero. Wale nakuja kidogo wewe. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Yaani siku zote ukinikuta nimekalia kwenye mic hapa, be careful na hiyo suti yako. Be careful, kuja pole pole. Waislamu takbir. Haya, patia mic. Najua ni jambo la kuharakisha kabla mambo mengine yote. Habari yako? Nzuri. Mimi naitwa Isaac na wewe?
Samuel.
Samueli. Uko na swali ama ungependa kusilimu?
Kwenda kusilimu.
Kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hapana.
Umependa mwenyewe?
Ndio.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Pastor, rekodi na hiyo. Rekodi, nimekupatia ruhusa, rekodi kabisa, usina wasiwasi. Rekodi. Mkristo mwenzako akihama Ukristo akiingia katika Uislamu. Pastor, pole sana. Haya. Kusilimu rafiki yangu utarudia baada yangu. Naomba msongeni muone vizuri. Haya. Sema bismi
Bismi Lahi
lahi Rahman Rahim.
Rahman Inua mkono.
Mkono kulia.
Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
anna Muhammadan Rasulullahi.
anna Muhammadan Rasulullahi.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad wa Mungu.
Allahu Akbar. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, katika hayo maneno brother, umekuwa Muislamu. Hakuna kazi kubwa, hakuna kubeba mzigo. Kazi rahisi tu. Jina gani ungependa katika Uislamu? Unao majina mengi tu, gani ungependa?
Unaweza zitaja ndio nichague ni gani.
Kuna Isaac, kuna Ismail, kuna Ibrahim, Yakub,
Isa,
Isa, Muhammad,
Omar,
Ismail, Suleiman,
Yusuf.
Suleiman.
Suleiman. Takbir. Suleiman alikuwa ni mfalme ule bwana. Karibu sana pande hii Suleiman. Njoo. Na kama kuna mwingine anataka kusilimu tunamkaribisha.
Umeumia kweli kweli hapo.
Itabidi tu waumia wavumilie.
Vumilia.
Njoo.
Itabidi mzoee
Njoo ndio upatie taratibu. Alafu basi uniambie imefika ngapi? Kaa hapo upatie taratibu. Hapo ya kutosha hapo. Wewe ni VIP sahi. Very important Muslim. Na kwa simu inakuwa elfu ngapi?
Nyoosha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din ba'd. Aya. Nani anakimbilia maiki?
Huyu mwenye tai kubwa.
Mpe.
Tai kubwa.
Uko sawa?
Niko fiti.
Wasemaje, utakuslimu?
Mimi si kusilimu. Kuna andiko tulikuwa tunaendelea na Ishak.
Ndio.
Nataka tumalizie Wakorintho ya kwanza 15 mstari wake wa 20.
No. Ndio. Mstari wake wa 20.
Sawa sawa.
Haya, mpe. Watakumaliziwa.
Haya.
Sianzie pale alipoanzia basi. Tamaliza bila kuanza.
Haya, haina neno. Subiri, subiri. Subiri. Ukisikia neno lakini, pia hapo kuna walakini.
Ngapi ngapi?
Hii 15:20.
Haya.
Ukisikia neno lakini, jaji anakuweka ndani.
Siwe na wasiwasi.
Ndio mahali tunaanzia.
Tuko naye hapa.
Sasa ngoja tuanzie pale juu ili context isipotee. Sikiza vizuri. Context tunasoma juu alafu chini kidogo.
Mwambie
Sikiza vizuri.
Sikiza vitu sasa.
Sikiza vizuri.
Kama katika maisha haya
kaa huko, kaa pale.
Yapi?
tumemtumaini Kristo, basi sisi tumasikini kuliko watu wote.
Ehe. Naam. Sawa.
Lakini
Lakini anawapoza moyo sasa.
Kristo
Yaani amewapaka alafu anawapoza moyo. Lakini ili kidogo aweze kuwapiga watu, awatoze kitu kidogo. Sema lakini Hey.
Lakini Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ehe.
Hawa ni kina nani waliolala?
Haya, ampe.
Sasa sikiliza, imesema kwamba Kristo amekwisha fanyaje?
Naam. Naam.
Fufuka katika wafu, limbuko lao waliolala katika Kristo.
Ndio.
Sawa sawa.
Ehe.
Na kitu ya kuthibitisha kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, Mathayo 28.
Naam. Subiri.
Ngoja kidogo.
Subiri. Kwani wewe ulikuwa umekuja uhubiri hapo?
Ishak, kwani sasa hivi unafanyaje?
Subiri. Wewe si point yako ushapata?
Ndio. Sasa waliolala katika Kristo amefufuka.
Sasa sikiza. Nataka nikuhoji katika hilo andiko.
Nioji.
Sawa? Anza pale Mwalimu Sasaka anasema lianze. Alafu tujue kwa nini statement kuanzia mwanzo wamepotea, sijui kuna nini, alafu lakini kwa nini tupate namna kama hii katika kitabu cha Biblia? Mpe. Labda utuambie maandiko yaliyoko nyuma hayana maana yoyote.
Naam.
Naam.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Paulo anasema wao wameonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Wa Mungu.
Endelea.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo.
Kwa hivyo hao mashahidi ni wa uongo. Ushahidi wenyewe wanamshuhudia Mungu kwamba amemfufua nani?
Kristo.
Kumbe
Hakumfufua.
hakumfufua.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafufuliwi, Mpe
ampe maiki. Maiki. Wafu kuna watu wafufuka sasa hivi. Ushaona mtu
mpe maiki.
Paulo anaendeleza statement yake ya wafu.
Ngoja, nimekwambia katika hilo andiko nataka kukuhoji. Sawa?
Sasa ni hoji, nataka hoji.
Sasa mimi nakuuliza hivi.
Swali lako gani?
Hivi kuna wafu wanafufuka?
Sahi? Hapana.
Haya, kesi ishaisha.
Kwisha, tumemaliza. Kwisha.
Kumbe wafu naam.
Na kama alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Endelea.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo hakufufuka.
Naam. Kristo naye Bas, full stop.
Tumemaliza.
Maana ya full stop ni nini? Wewe ni msomi, mpe uko na tai.
Tumemaliza. Kwisha.
Maana full stop ni nini? Unaona?
Kwisha.
Sasa ni uelewa, yani hapo ukitaka mpaka chini ni kuidhalilisha Biblia kwamba hayo maandiko ya Biblia hayana maana yoyote,
Tulia. Atuonyeshe mtu mmoja ambaye keshafufuliwa,
ambaye amefufuliwa mwanzo ndio tuweze kuikubali ile.
Nikuonyeshe haya.
Lakini tulia, unajua maana ya lakini?
Sawa, andiko. Sikiliza.
Unajua maana ya lakini?
Sikiliza kwanza, najua.
Nakuuliza swali, maana ya lakini unaijua?
Sikiliza. Sikiliza kwanza. Umeuliza swali ni kujibu. Sasa hata nikuonyesha kwa maandiko.
Naomba nikuulize mwanzo, sikiza swali langu. Unajua maana ya lakini?
Ndio najua.
Lakini neno halina asili ya Kiswahili, lakini neno lina asili ya Kiarabu, inaitwa harfu istidrak, ambayo herufi hiyo uhakika inafanya kutafutiwa.
Hapa na
Upo?
sasa sikiliza.
Naam.
Umemaliza kuongea. Wacha nikusomea andiko vile Paulo anasema katika Petro wa pili, sawa, 3:15. Nasoma inasema hivi kwa Kiingereza 15. And account that the long suffering of our Lord is salvation, even as our beloved brother Paul also according to the wisdom given unto him which read unto you, as also in all his epistles, speaking in all them of these things.
Alafu Pastor, Pastor, angalia. Pastor, shikilia hapo kidogo, mic ni yako, sikunyang'anye mic. Mpe mic. Ningependa kabla kuanza mwalimu yuko hapa.
Mbona ulitoroka? Wewe mwalimu endelea, ulitoroka.
Hebu sikia hapa. Ngoja, hebu sikia.
Wewe mwalimu mwingine endelea, ulitoroka.
Sawa, sawa. Nasema hivi.
Ndio.
Nataka nikupatie hii topic kesho hapa mapema kuanzia saa 10 kama utaweza.
Kesho tunakuja kama tutafika matufiki hapa, hapa tuko na wewe hapa kwa hapa.
Hiyo ni mambo ya Mungu. Angalia, saa hii angalia hiyo kidogo nakupa, angalia.
Ndio. Hapa bamba kwa bamba kwa Biblia.
Nakupa mwalimu muendelee, lakini imebaki almost kama 2 minutes.
Ndio. Haina tatizo hiyo, Biblia tunaifanyia kazi.
Ni ombi. Angalia, naomba nauliza kesho, ngoja kesho patikana.
Tunapoteza muda, wacha tumalize andiko hilo.
Kesho patikana.
Ndio, tunamaliza kwanza andiko, kesho ni majaliwa ya Mungu, hatujui.
Jamani, andiko
Hata tunaweza kufa manife.
ina maana huyu ni muoga.
Wakristo tunashindwa.
Si ukifa atakuwa umelala katika Kristo, umepotea. Shida iko wapi?
Kuna hatari kubwa sana.
Sisi tumemuuliza swali mwalimu, swali letu rahisi, kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Naam. Ehe. Hakufufuka. Na maneno hayo ni maneno ya Paulo.
Swali tulia, Tulia, usijidai unaona unajua Kiingereza sana. Hata sisi tunajua Kiingereza kuliko wewe. Unajua Kiingereza kwa kufunga macho, kwa kufunga masikio. Tulia sasa. Quiet. Quiet. Shut up your buccal cavity. Nyamaza kwanza. Wacha tulia kwanza tukusemeshe. Kuna Mkristo hata unaweza kutupa ushahidi kuna mtu kafufuliwa? Yu wapi?
Mwalimu, hebu peaneni nafasi tu Waislamu.
Andiko,
Waislamu tupate nafasi, taka tuone hapo.
tupe mtu ambaye amefufuliwa ili Yesu afufuliwe.
Rudi rudi ni huko Waislamu.
Ili Yesu afufuke, lazima watu wao wanafanyaje?
Ustaz Ismail, hiyo kesi tushamaliza.
Maliza.
Yeye sahii anajitafuta, lakini kesi tushamaliza.
Amehama kukimbilia Kiswahili.
Nimemuuliza najua maana ya lakini, akaona hiyo bahari hawezi kuvuka kwa sababu ni Kiswahili. Anatafuta andiko lingine ambalo litafuta andiko la Wakorintho wa kwanza 15:15. Sasa hilo andiko nataka lifute haya maandiko, sawa? Na kila andiko lazima lipewe haki,
Sasa kabla ufike 20, rafiki yangu, sharti ulilopewa pale juu, ili Yesu afufuliwe lazima watu wawe wanafufuka.
si ndio?
Sasa hivi nikuulize swali, kuna mtu mmoja ambaye ushawahi kumwona amefufuka tangu zaliwe? Yu wapi?
Ustadh Ismail, hilo swala shajibu akasema hakuna. Yeye amesema hakuna, tukamwambia Yesu yeye hakufufuka. Hiyo kesi ishaisha, uliza swali lingine.
Sikiza utaira mwingine anasema Musa amefufuka. Inna lillahi. Haya, anasema Musa.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا من حقائقها وعرفنا شر تركها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.